Na kukatakata mapanga hapa hapa, yani na kukatakata mapanga mimi mwenyewe, na kuzika mimi mwenyewe, na michango alichangisha mimi mwenyewe, na kaburi nachimba mimi mwenyewe, mwanani mimi mwenyewe, na kufukia mimi mwenyewe.
Atakuwa na jina gani na ile simu?
Sasa nisikilize. Sihitaji mtu yoyote yule ajue chochote kile. Na sitaki mtu ajue kama mimi nimewatuma nyie.
Mwalimu Tunda, wewe ndio umekuwa mkombozi. Sijui nikwambie ukweli, sijui utanisamehe. Kwa sasa nahitaji kuwa huru. Lazima niachilie kila kitu. Sitaki kufumbatana na lolote la nyuma lililowahi kuniumiza au utakaoumiza watu wanaoniamini kwa sasa. Ukweli ndio mweka mtu huru. Nami nahitaji kuwa huru. Na msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Si kila anotabasamu moyoni ana furaha, moyo na maumivu walopandikiza binadamu. Najaribu kupambana ila wananirudisha nyuma. Wapi nipate haki yangu? Kote haki hakuna, hakuna, hakuna. Inawezekanaje vurugu na visa, mapenzi nayo yananiumiza.
Walimu wenzangu hawaamini katika projekti yangu niliyoianzisha ya kuwarudisha shuleni wanafunzi waliopata mimba zisizotarajia. Ila kama nitafanikiwa kumrudisha Linda shuleni, kazi yangu kwa wengine itakuwa rahisi. Maana Linda ameathirika kisaikolojia sana.
Kenyewe karembo. Mwanangu ndo furaha yangu. Kwa sasa nahitaji ukaribu sana na mwanangu. Siwezi kuruhusu endelee kuishi kwa bibi yake, maana huyu ndio faraja yangu.
Shangazi, toka huko ndani. Mimi sitoka huko ndani. Mimi kwa nini sisikiliziki? Kwani hizo hela ukinipa mimi kuna ubaya gani? Shida ni nini? Eh? Shida yako unataka kila kitu uonekane wewe. Kila kitu usikilizwe wewe, wewe nani? Mimi ninaposema mimi si ndo mtoto wa kwanza wa marehemu, mimi si ndo mtoto wa kwanza wa marehemu. Kwani usinipe mimi hizo hela? Ukinipa hizo hela utakuwa umepungukiwa nini? Shida yako ni nini? Sasa kama watu wanakuogopa kwa uchawi wako, mimi nakukatakata mapanga, mimi sikuogopi. Sikuogopi hata kidogo. Mimi ndo nakwambia kabisa. Yaani vitu vingine wewe unachoshindwa kunipa hiyo hela ni nini? Ni nini? Si mzee wangu mimi, kwani mzee wako wewe? Wewe si ndugu yako, si kaka yako tu. Toka sasa. Watu sio kuogopa. Mimi nishafunja ushangazi tayari, nishafunja ushangazi. Na kukatakata mapanga hapa hapa, yani na kukatakata mapanga mimi mwenyewe, na kuzika mimi mwenyewe, na michango alichangisha mimi mwenyewe, na kabuni nachimba mimi mwenyewe, mwanani mimi mwenyewe, na kufukia mimi mwenyewe. Mambo yako ya ajabu hapa. Shafunja ushangazi mimi. Mimi nataka hizo hela na maana yangu. Kwani shida wewe kinachoku au wao wakachezea mchezo hizo hela. Mimi najua ndio wakanipe vikoba vya marejesho, sio vikao vikoba vyako. Nataka hizo hela shangazi. Yaani leo shangazi unakufa hapa hapa. Shavunja heshima mimi. Shangazi unakufa hapa hapa. Nataka hizo hela. Ulete hizo hela. Unakufa hapa hapa shangazi. Ushangazi nishauvunja. Nishavunja ushangazi mimi. Nishavunja shangazi hela atume mdogo wangu. Niletee mambo ya kipumbavu kisa ushangazi. Shavunja. Ushangazi nimeuvunja. Yoyote atakayeweza kujivuna yani ushangazi nishauvunja, nimeamua. Shavunja ushangazi.
Zimbo mwanangu.
Mama. Ah, vipi mbona unaema?
Huku nataka kuuawa, hela za makaburi zinataka kunitoa roho Zimbo mwanangu, hela za makaburi.
What? Brother Asumani ndo amefikia hivyo?
Binamu yako Asumani kajia na panga anataka kunitoa roho, hela za makaburi, anataka hela za ndugu yake. Nimpe.
Nisikilize mama. Hizo pesa si ametuma mdogo wake? Wape hizo pesa zao. Wape, nisikilize mama. Wape hizo pesa zao isifikie huko. Sasa hizo ni dharau. Kwa hiyo wameona kwamba imeuma sana kufiwa na baba yao, lakini kumbuka hata wewe pia ni kaka yako. Isifikie kiasi hicho, wape tu hizo pesa zao tu. Maana huku kunapoelekea sasa sio kuzuri.
Ndio hivyo kanijia na mapanga hapa anataka kunitoa roho. Mbio nimekimbia ndani hivi.
Mama, hebu wape tu hizo pesa zao, kwa sababu haiwezekani ifikie mpaka hatua hiyo. Hizo ni dharau mama. Kwa nini udhalilike? Mama, una watoto wewe, na wewe ni shangazi yake, kwa nini akudharau? Mpe pesa zake bwana. Lakini mama anaapia kwa Mwenyezi Mungu, sitoacha hivi hivi hilo liweze kwenda hivyo. Wape tu pesa zao, na kama undugu basi tuacha utu ufe.
Sawa, sawa. Mimi nitawapa sawa. Lakini ndio hivyo, ukiona mwanangu ukisikia huko nimekufa ujue ni hela hizo za makaburi. Binamu yako huyo Asumani anataka kulikata mapanga. Mimi nitawapa sawa. Sawa, nimekusikia mwanangu. Nimekusikia. Sawa. Sawa. Nitazitoa nitawapa sawa. Sawa. Haya. Sawa. Hanijui mimi ni nani. Ile dawa nilomtengeneza kidogo haijamkolea. Sasa nitamwokotesha makopo huyu. Hafahamu kwamba mimi ni nani. Nitamuonyesha. Makopo lazima yaokote. Nitamuonyesha. Dawa yake Iko mezani, sio jikoni, iko mezani. Asubiri. Anifahamu. Nilichomtengeneza mwenzie hakioni. Sasa subiri nitamuonyesha.
Mtu kakae na uzungumzia ushangazi. Shauvunja ushangazi wenyewe. Sitaki tena. Nimechoka mimi. Watu mdogo. Choka mimi. Nimechoka kabisa. Na sasa kama ushangazi shauvunja. Ushangazi mauvunja, udugu mauvunja ambaye mkoto kwa panga ngampiga panga angetoka ngamkata panga. Mkiwasha
Kibiriti au?
sio kiberiti, yani mtu atume hela mdogo wangu mwenyewe afu bado alipangie kwenye kunipa panga wanaojisikia. Za Ulaya tamu sana, za Ulaya tamu sana.
Faza, malize mzinga huu tusepe nyumbani, sawa?
Unajua huu ni mshindo wa komba.
Brother Asmani, sasa hizi
Sawa, sawa.
nahitaji na mazungumzo na wewe.
Nani alikuwa?
Na kuhitaji na mazungumzo na wewe.
So simama, mimi niko hapa katika starehe zangu.
Hebu tu tukaongee basi kule.
Sasa usubiri kwanza ni taratibu vipi sasa? Oh, sikiliza.
Baba Tunda. Baba Tunda! Baba Tunda, umepata na nini? Baba Tunda, umepata na nini? Jamani, saidieni! Jamani! Saidieni jamani! Baba Tunda jamani.
Linda, mbona umenifanyia surprise kubwa hivyo? Yaani sikutarajia kukuona hivyo.
Hapana mwalimu, hizi zote ni jitihada zako wewe. Yaani kwa nguvu yako ndio maana niko hivi. Nakushukuru sana sana sana.
Mtoto wako mzuri.
Asante. Namshukuru Mungu.
Nilikuwa nakuletea zawadi, japo nilitarajia hizi nguo ndo zingekuwa za kwanza kuingia kwenye mwili wako, Lakini umenisurprise, nimekuta umevaa ushapendeza tayari. Ni nguo zangu ambazo nyingine zilikuwa zinaenda kunibana na nyingine ni mpya.
Asante hata hivyo kwa zawadi. Lakini hivi karibuni nitaniona darasani kwako.
Kweli?
Kweli?
Nitafurahi sana nikikuona.
Lakini mwalimu, kuna kitu natamani nikiseme hata kabla sijafika darasani. Unajua nilikuwa na maisha fulani huko nyuma. Sasa
Samahani kidogo. Mama.
Tunda mwanangu, acha chochote kile unachokifanya, rudi nyumbani haraka sana.
Kuna nini mama?
Baba yako ameanguka na ana hali mbaya sana. Njoo nyumbani mwanangu.
Si kila anotabasamu moyoni ana furaha, moyo na maumivu walopandikiza binadamu. Najaribu kupambana ila wananirudisha nyuma. Wapi nipate haki yangu? Kote haki hakuna, hakuna, hakuna. Inawezekanaje vurugu na visa? Mapenzi nayo yananiumiza. Penzi langu mimi liko njia panda, maji nilopaswa kunywa